Kwenye upande wa simulizi za watu maarufu waliofanya makubwa kwenye dunia hii, leo hii ninaye mfanyabiashara maarufu na tajiri mkubwa wa madawa ya kulevya ambaye wananchi wa Colombia walimuona ni kama mtume kwao, lakini dunia na Marekani ilimuona ni mtu mbaya ambaye hakupata kutokea. Hapa namzungumzia Pablo Escobar. Fuatana nami ili uweze kumjua vizuri. Anayekuletea simulizi hii, jina langu ni Abra Tuesday. Unaweza kunipata kwa 0679 40 40 24. Tafadhali karibu. Katika milima inayotazamana na mji wa Medellin nchini Colombia, yapo majengo ya kifahari kabisa ndani ya milima hiyo, ambayo kwa sasa majengo haya yanatumika kama nyumba ya watawa wa kanisa Katoliki. Lakini kabla ya watawa hawa kupewa majengo hayo mwaka 2007, majengo haya yalikuwa ni gereza ambalo lilijengwa mwaka 1991 kwa lengo maalum la kumuhifadhi mfungwa maalum raia wa Colombia. Gereza hili lilikuwa ni tofauti kabisa na magereza yote ambayo umewahi kuyasikia, kwani gereza hili licha ya kuwa mali ya serikali, lakini michoro yake ilichorwa na kubuniwa na mfungwa mwenyewe. Si hivyo tu, bali hata maaskari magereza ambao walikuwa wanalinda gereza hili walichaguliwa na mfungwa mwenyewe, na hata polisi wa nchi ya Colombia walikuwa waruhusiwi kulisogelea gereza hilo hata umbali wa maili 12. Kama hiyo haitoshi, gereza hili lilikuwa na uwanja wa mpira wa miguu, lilikuwa na bafu lenye jakuzi, lilikuwa na baa, lilikuwa na maporomoko ya maji waterfalls yaliyobuniwa kiustadi na mfungwa mwenyewe. Na pia chumba alicholala mfungwa huyu kilikuwa na kitanda kikubwa, kitanda cha duara chenye kuzunguka pamoja na television kubwa. Kwenye gereza hilo pia kulikuwa na chumba maalum cha michezo ya watoto maalum kwa ajili ya watoto wa mfungwa huyo pindi akitembelewa na familia yake. Na pia ndani ya gereza kuliwekwa darubini kali ya kumwezesha mfungwa huyo kuangalia katika mji wa Medellin, mji ambao familia ya mfungwa huyu iliishi, na kila siku jioni walitoka nje kibarazani kuongea naye kwenye simu huku akiwatazama kupitia darubini hiyo. Gereza hili lilijulikana kama La Catedral na lilimuhifadhi mfungwa muhimu zaidi duniani na binadamu aliyeifinyanga na kuifanya biashara ya mihadarati iwe jinsi ilivyo hivi leo. Marafiki zake wa karibu walipenda kumwita El Patron, The Boss au El Zar de la Cocaine, The Tsar of Cocaine. Lakini alipozaliwa wazazi wake walimuita Pablo Emilio Escobar Gaviria, au kwa kifupi Pablo Escobar, kama ulimwengu wote ulivyomtambua. The Boss akiwa ni mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto 7, ambapo baba yake alikuwa ni mkulima na mama yake alikuwa ni mwalimu wa shule ya chekechea. Pablo Escobar alikuwa ni mwenye kutamani mambo mazito na mwenye maono makubwa tangu akiwa mdogo. Akiwa bado kwenye umri wa miaka 10, Pablo mara kwa mara aliwaambia ndugu zake pamoja na marafiki zake kuwa anataka awe na utajiri wa kiasi cha peso milioni 1 za Colombia atakapofikisha tu umri wa miaka 22. Ndoto hizi zilimfanya ashindwe kumaliza chuo kikuu alichokuwa anasoma, Universidad Autónoma Latinoamericana of Medellin, na kujiingiza katika biashara za halali na zile biashara za haramu, na hatimaye aliacha masomo chuoni hapo. Moja ya biashara zake haramu za kwanza kabisa akiwa chini ya miaka 21 ilikuwa ni kutengeneza vyeti bandia vya stashahada vya chuoni hapo, chuo alichokuwa anasoma, na kuwauzia watu waliohitaji kwa ajili ya kwenda kupata ajira. Pamoja na biashara hiyo, pia Pablo alijihusisha na kusambaza mizigo ya sigara zilizokuwa haziruhusiwi nchini Colombia, sigara hizo zilizojulikana kwa jina la Marlboro. Pia alifanya kazi kama mlinzi binafsi pamoja na wizi wa magari. Moja ya matukio muhimu ya ujana wa Pablo yaliyochangia kuamsha ari ndani yake na kumfanya atamani kuwa mmoja wa manguli wa biashara haramu lilikuwa ni tukio ambalo alipofikisha miaka 26 tu alifanikiwa kuweka benki cash deposit kiasi cha peso milioni 100 za Colombia. Mafanikio haya yaliwasha taa ndani yake na kuamsha ari ya kutaka kuwa papa katika dunia ya siri ya ulimwengu wa biashara haramu. Katika miaka ya 1970, mamlaka ya kupambana na matumizi mabaya ya madawa nchini Marekani, US Drug Enforcement Agency, waliwahi kutangaza kuwa wamewekeza zaidi rasilimali zao kupambana na matumizi na uingizaji wa dawa aina ya heroin nchini Marekani, na kwa maoni yao walisema kuwa wanadhani madawa aina ya cocaine hayakuwa na uwezo wa kuleta uteja, yani addiction, au kufanya mtumiaji kuwa mhalifu tofauti na dawa aina ya heroin. Basi kutokana na hilo walielekeza nguvu zao zote na rasilimali kupambana na biashara ya usafirishaji wa heroin kama kipaumbele chao katika kazi zao. Jambo hili lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa upande wao, kwani kijana Pablo aliona mwanya huu na udhaifu huu upande wa DEA, au pengine tuseme kwamba Pablo alifahamu zaidi kuhusu ulimwengu wa mihadarati kuliko DEA. Kitu kikubwa ambacho Pablo alikiona na watu wakiwemo DEA hawakukiona ilikuwa ni uwezekano, potential ya kuifanya cocaine kuwa moja ya madawa yenye soko zaidi Amerika ya Kaskazini. Katika kipindi hiki kulikuwa na watumiaji wachache sana wa cocaine nchini Marekani, lakini Pablo aliona fursa ya kuifanya mihadarati hiyo kuwa moja ya madawa yenye kuhitajika sana nchini Marekani na ulimwenguni kiujumla. Kutokana na uzoefu wake wa ulimwengu wa kihalifu, Pablo aligundua kuwa zao la koka linalolimwa nchini Bolivia ambalo linatumika kutengeneza cocaine ni bora zaidi kuliko koka inayolimwa nchini kwake Colombia. Pablo akazamiria kuwa kama anaingia kwenye biashara hii ya kusafirisha cocaine, ni lazima mihadarati yake iwe tofauti na bora zaidi kuliko cocaine nyingine watu waliozoea kuitumia. Akazamiria kufanya kokeni yake iwe daraja la kwanza ili kuvutia watumiaji na kufanya soko likue kwa haraka. Kama sehemu ya mkakati wake wa kuingia rasmi kwenye biashara ya kusafirisha mihadarati aina ya cocaine, mwaka 1975 kijana Pablo alisafiri mpaka nchini Bolivia kukutana na Robert Suarez Gomez ambaye marafiki zake walipenda kumwita El Padrino, the Godfather, kiongozi wa genge lililoitwa La Corporación, The Corporation. Suarez alikuwa ndiye mtu pekee anayeendesha na kuratibu uzalishaji wa zao la koka katika nchi ya Bolivia pamoja na Peru. Kipindi hiki Suarez tayari alikuwa na mtandao mkubwa katika Amerika ya Kusini na alikuwa na jina kubwa sana, ushawishi na nguvu ya kijeshi. Hivyo haikuwa kazi rahisi kwa kijana Pablo kumshawishi Suarez akubali kufanya naye biashara. Huyu bwana Suarez alikuwa na nguvu kiasi kwamba alikuwa na jeshi lake binafsi la anga lenye wanajeshi wa miguu 1500 ambao walipatiwa mafunzo nchini Libya. Pablo alitumia uwezo wake wa kujieleza na uzoefu wake wa ulimwengu wa kihalifu kumshawishi Suarez na kumweleza kuhusu mkakati wake wa kuiteka biashara ya mihadarati ya cocaine nchini Marekani, na akamdadavulia jinsi ambavyo yeye Suarez atapata utajiri wa kupindukia kama atakubali kufanya naye biashara. Pablo alimpa wazo Suarez kuwa atumie ushawishi wake alionao serikalini. Suarez alikuwa amefanikiwa kumpenyeza mdogo wake serikalini na kuwa waziri wa mambo ya ndani, ahakikishe wanakutana na kiongozi wa Cuba Bwana Fidel Castro.
ili wamuombe kuwa mshirika wao katika mambo kadhaa. Suala hili lilifanikiwa kwani Pablo na Suarez walipata fursa adhimu na wakakutana na Fidel Castro, na ombi lao kubwa kwake lilikuwa ni kuwaruhusu kupitisha mizigo yao nchini kwake Cuba na nchi za jirani pasipobuguza. Pia walimuomba aruhusu ndege zao za mizigo zitue kwenye viwanja vya ndege vya Cuba na kujaza mafuta pale inapobidi kufanya hivyo. Castro akawakubalia kwa masharti mawili. Moja ni kwamba atakuwa anawachaji mamilioni ya dola za Kimarekani kwa huduma hizo, na pili, mihadarati hiyo isiuzwe ndani ya Amerika ya Kusini bali isafirishwe na kuuzwa Marekani, ambapo Fidel Castro alisisitiza kuwa atafurahi akiona vijana wa mabepari wakiharibika na mihadarati. Masharti yote mawili haya yakakubaliwa na Pablo na Suarez, kisha wakarejea Bolivia. Baada ya kufanya mazungumzo juu ya namna watakavyofanya biashara, hatimaye Pablo na Suarez walifikia mwafaka, na kwa mzigo wake wa kwanza alioununua nchini Bolivia kutoka kwa Suarez ulikuwa ni kilo 14 za unga ghafi za cocaine. Baada ya unga ghafi kufikishwa nchini Colombia kwenye mji wa Medellin, Pablo alikuwa ameandaa jengo maalum la ghorofa mbili, jengo ambalo alilitengeneza kuwa maabara maalum ambapo kokeni ghafi kutoka Bolivia ilichanganywa na malighafi nyingine na kuboreshwa zaidi kikemia na hatimaye kupata kokeni daraja la kwanza aliyohitaji tayari kwa kusafirishwa nchini Marekani kwa walaji. Baada ya kokeni kutoka kwa Pablo kuingia kwenye soko la Marekani, uhitaji na biashara ya mihadarati ya kokeni ilipaa kwa kasi ya ajabu, na Pablo Escobar akaanzisha rasmi genge lake la biashara ya mihadarati na akaliita Medellin Cartel. Pablo akatengeneza mtandao madhubuti wa wasambazaji wa mihadarati yake katika miji ya Florida na California pamoja na majimbo mengine ya Marekani. Pia akabuni njia mpya ya kupitisha mihadarati kupitia Bahamas katika kisiwa cha Norman's Cay, takribani kilomita 350 kusini mashariki mwa pwani ya Florida. Ili kufanikisha zaidi azma yake, Pablo Escobar alinunua nusu ya ardhi ya kisiwa cha Norman's Cay na nusu nyingine ikanunuliwa na swaiba wake wa Kimarekani aliyeitwa Robert Vesco, ambaye pia alikuwa ndiye anashughulikia masuala yake ya kibenki na uhasibu. Katika kisiwa hiki Pablo alitengeneza uwanja wa ndege, bandari, hoteli, nyumba za kuishi pamoja na ghala kubwa la jokofu maalum kwa ajili ya kuhifadhi mizigo ya kokeni kabla ya kuisafirisha kwenda Marekani. Kwa kifupi, hapa ndipo kilikuwa kitovu cha kibiashara cha genge lake la Medellin Cartel. Pablo Escobar alikuwa amepania haswa kuliteka soko la cocaine Amerika ya Kaskazini, na hii ilijidhihirisha kutokana na juhudi zake alizozifanya kibiashara ili muda wote awe hatua kadhaa mbele tofauti na washindani wenzake kibiashara. Pablo Escobar alikuwa amepania haswa kuliteka soko la cocaine Amerika ya Kaskazini, na hii ilijidhihirisha kutokana na juhudi zake alizozifanya kibiashara ili muda wote awe hatua kadhaa mbele tofauti na washindani wenzake kibiashara. Ili kufanikisha usafirishaji wa mizigo yake kwa ufasaha na uhakika, Pablo alinunua ndege za mizigo 15 za ukubwa wa kati na helikopta 6. Pia alinunua nyambizi ndogo 2 kwa ajili ya kusafirisha mizigo mikubwa ya mihadarati. Hadi kufikia mwaka 1985, Pablo alikuwa anasafirisha takribani tani 70 mpaka 80 za kokeni kwa mwezi, na alikuwa ameshikilia asilimia 80 ya soko la mihadarati la Marekani. Na katika kipindi hiki genge lake la Medellin Cartel lilikuwa linaingiza kipato cha dola milioni 70 kwa siku, sawa na shilingi bilioni 140 za Kitanzania, na mapato yao kwa mwaka mzima yalifikia dola bilioni 21.9 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 46 za Kitanzania, ambapo inafananishwa na bajeti ya miaka miwili ya Tanzania. Katika miaka ya 1990 utajiri wake binafsi ulifikia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 30, ambazo ni sawa na dola bilioni 54 kwa hesabu za sasa, ambazo ni sawa na shilingi trilioni 110 za Kitanzania. Ni katika kipindi hiki ambacho jarida maarufu la The Forbes lilimuorodhesha Pablo Escobar kama mtu namba 5 tajiri zaidi ulimwenguni na mhalifu tajiri zaidi katika historia ya ulimwengu.
Huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza wa simulizi ya mfanyabiashara na nguli wa madawa ya kulevya Pablo Escobar aliyeitawala dunia kwa mihadarati. Alisumbua sana ngome ya Marekani na Colombia kwa ujumla. Usikose sehemu ya pili wa mwendelezo wa simulizi hii kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel inayokwenda kwa jina la Abra Mapenzi Online TV. Usisahau kusubscribe na kushare ili uwe wa kwanza kuzipata simulizi hizi.
Kwenye upande wa simulizi za watu maarufu waliofanya makubwa kwenye dunia hii, leo hii ninaye mfanyabiashara maarufu na tajiri mkubwa wa madawa ya kulevya ambaye wananchi wa Colombia walimuona ni kama mtume kwao, lakini dunia na Marekani ilimuona ni mtu mbaya ambaye hakupata kutokea. Hapa namzungumzia Pablo Escobar,